Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa na inayoongoza kwa elimu hapa nchini Tanzania, Vumbua TV. Leo tumekuletea somo kuhusiana na pesa wanaita za manyoka. Yaani hizi tunazungumzia ni pesa zinazopatikana kwa njia za kishirikina, yaani maana yake ni pesa za kichawi. Hii imekuwa ni maarufu sana hasa katika jamii zetu za Kiafrika, na ukizungumzia katika nchi yetu ya Tanzania kuna makabila mengi yanayoziabudu sana hizi pesa. Ukija kuna watu wanaitwa Waha Kigoma, kuna watu wanaitwa Wachaga, yaani karibia asilimia kubwa ya makabila. Kuna kusini mwa Tanzania kuna Wakinga ambao ni maarufu sana na ni wachapakazi kiukweli, lakini ni watu wanaoabudu sana hizi pesa. Leo tunakuja kukuambia baada ya kuwatembelea baadhi ya watu na wafanyabiashara na watu wa aina mbalimbali, tukataka kujua ukweli wa hivi vitu, unafanyaje ili kwa je, zipo? Kiukweli ni nadharia, lakini tukapata wasa wa kujua mtu anafanyaje fanyaje mpaka apate hizo pesa. Tumekuja leo tunakupa masharti ambayo wengi wanapewa ili kupata huu utajiri tunaita wa manyoka. Namba moja, kutembea na mama yako au na wazazi kama ni mwanaume. Wengi tumesikia stori za mtaani, wanaambiwa walale na mama zao wazazi kama ni wanawake walale na baba zao, japo imekuwa maarufu sana kwa wanawake. Kwa kweli masharti haya ni magumu, ili upate pesa lazima upitie hilo sharti. Sharti namba mbili ni kutoa vizazi. Unakuta kuna watu wengi wanakuwa ni matajiri wa kutupwa na wana pesa, lakini hawana watoto. Ukifikiria, si tunawaza ni mambo ya kibiolojia, lakini ukiuliza watu wa jirani zao na wa karibu yao, wanakwambia huyu mtu alikuwa na uwezo kabisa wa kuzaa, lakini alitoa kizazi. Tukija na hii namba tatu ni kuna haswa hii iko sana katika wanawake. Kuna wanawake wanapewa masharti ya kutokuwa na mwanaume hata mmoja, yani usiwe na boyfriend, girlfriend au mume au mke. Sasa unajiuliza huyu mtu anajikimu vipi, anaendesha vipi familia? Wanasema sharti wanayopewa asilimia kubwa ya hawa watu ni kulala na nyoka. Wanasema nyoka anakuwa kazi yake yeye anamlamba nani sehemu za siri nini, umeona. Vitu vingine kwa wanaume ni wanasema kuwa shoga. Unakuta kuna wanaume wengi wanakuwa hawana wapenzi, yani tunazungumzia hiyo sina baba. Wengi wanakuwa hawana wenzi. Hii tunazungumza hapo kwamba wengi wanapewa masharti ya kuwa wanasema mashoga, yani watu ambao wanaolewa na wanaume wenzao. Unakuta kweli kuna watu wanakuwa na pesa za kutosha na maisha yanaenda vizuri, lakini ukifuatilia hawa watu hawana wenzi, hawana nini, kumbe ndio hivyo wanaendeshwa kinyume na maumbile, na kiukweli wanakuwa na pesa. Kuna kingine
Masharti mengine ambayo wanapewa wengi, unakuta kuna wengi wanakuambia wanakuwa na donda ndugu, yani wanakuwa na vidonda ambavyo havikauki mwilini, na hii inakuja kwamba kwa tetesi tunazosikia ni kwamba waganga wanawaambia kwamba mtu uchague uwe na kidonda labda ndo wanasema kwenye nyuma huku, uwe na kidonda mguuni au mwilini. Kuna wengi wana hivyo vitu, na ukifanya utafiti unaweza ukavipata hivyo vitu. Naam, kingine ni kwamba wengine wanafikia wanapewa masharti ya kuua mtoto au mzazi au nani, ila hii imekuwa maarufu sana. Wanasema kwa kabila moja inaitwa Wakinga huko, wanasema ua kamoja ili kasaidie kulea wengine, yani kwamba watoto wanakuwa na bahati mbaya, kama ulikuwa wa kwanza unaweza ukafa ili uweze kusaidia wengine. Naam, tukija katika masharti mengine ndo kama hivi. Kuna kitu kimoja kilikuwa ni maarufu sana miaka ya katikati, wanakuambia unapeleka kwa mganga punje za mahindi, yani unamrushia kuku, kuku anadonoa, yani kwamba kuku wale sijui wametengenezwaje. Mimi sijawahi enda, lakini kwa mujibu wa historia tulizozisikia ni kwamba mtu anapewa masharti kwa kuku, unarusha hata debe zima la mahindi, lakini kuku huyo ana njaa, hata kama awe na njaa jala, ana uwezo wa kula mahindi labda punje zikiwa tano au yani haziwezi, wanasema haziwezi kuzidi 7 8. Wengi wanakuwa kuku anakula punje za mahindi 5 4 3. Maana yake ni nini? Ni kwamba kila punje 5, maana yake wewe utakuwa tajiri milionea wa kutupwa, lakini unaishi ni miaka 5. Akila 7 ndio hivyo hivyo, ila hajawahi kufikia kula mahindi punje 10. Tunashukuru kwa kutusikiliza, endelea kupata elimu. Wewe ndio Vumbua TV, bila wewe hatuwezi kwenda. Usisahau kusubscribe pia, elimu hii ukiipata share na kwa wengine, ili tuweze kupeana elimu mbalimbali, na pia sisi hatujui kila kitu, tunategemea mchango kutoka kwako. Una comment, Vumbua TV inazidi kusonga mbele. Usisahau kusubscribe, pamoja sana.